Tuwe na Wakenya ambao sote tunaambatana. Watoto wengi wa hasa nyumba ya mapato ya chini hawapati masomo ya kutosha shuleni. Hapa Nairobi watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu nyumbani hakuna chakula. Na ndio mwaka huu tumeongeza pesa katika budget yetu. Badala ya watoto milioni 1 tuwalishe kila mwaka, sasa tumesema tutaongeza ifike watoto milioni 4, ili watoto hasa wa kutoka jamii za chini, especially in our arid and semi-arid areas, wapate nafasi ya kwenda shuleni. Na ndio sababu hiyo hiyo hapa Nairobi tumesema kuna watoto wengi kule vitongojini hawapati nafasi ya kwenda shule because there is no food. Na ndio tumekubaliana na kaunti ya Nairobi tutawashika mkono. Tumeandika MOU. Tunataka watoto 250 wa Nairobi County waende shuleni kila siku na wapate chakula shuleni. And we are going to support the county government of Nairobi to achieve it. Kwa sababu we are not just doing it in Nairobi, we are doing it in Kenya. Because Dagoretti tayari ishaanza. So we want to lift, tunataka mtoto wa kila jamii. Na ndio tulisema pale wakati tulisema hustler haikuwa ni mzaa. We want the children of the people who cannot afford to be part of the development and education of our country. Vile vile tumesema ya kwamba kuna mashule nyingi hasa kule vijijini hawana walimu wa kutosha. Walimu wengi wako katika shule kubwa kule Nairobi, wako Lenana, Alliance, shule kubwa kubwa kwa sababu iko maneno mzuri mzuri. Unasikia Ichung'wah vile anaturingia hapa na Alliance. Sisi wengine tumesomea shule ya kijiji. Si namna hiyo. Ndio nikasema lazima tuongeze walimu because we need to close the gap ya masomo ya watoto wetu. Na ndio sababu hiyo tumeajiri in the last one year walimu 56,000, na mpango yetu ni kwamba in the next 3 years we will have closed the gap. Tutakuwa tumeajiri walimu 110,000 vile tulisema katika manifesto yetu. Ndio mtoto akienda shuleni akute mwalimu, apate elimu na ndio kwende mbele pamoja. Tukasema vile vile watoto wengi wa jamii za chini wakienda Technical Training College, wakienda university wanakosa namna, wengine wanapoteza nafasi yao ya kusoma, na tukawa na matatizo mengi pale university, na ndio tukaweka ile jopo ambayo ilipanga hiyo maneno. Sasa leo tumeongeza pesa ambayo ni ya kusomesha watoto wetu wa TVET na wa university by 50%. Na tumesema hivi, kila mtoto akienda university sasa, hatutakuwa tunatuma pesa university ati university waamue watasomesha nani. Hapana, sisi wenyewe tutakuwa tunapatia kila mtoto scholarship, ndio tutambue ule mtoto wazazi wao wako chini, tuwapatie 100% scholarship. Kwa sababu nimesema Kenya haitaendelea kuwa Kenya ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi zote, and we must carry everybody, especially wale watu wa chini, because they are Kenyans, they pay taxes like us, and we need to work for everybody. So kwa wale viongozi, kuna viongozi wengine hawaelewi. Unajua kuna viongozi nimesikia wanasema, oh, sasa hii model imesema ati watoto walipe pesa katika university. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, wale watu nimesema walipe pesa kiasi kidogo pale university ni watoto wa hawa viongozi na sisi ambaye tuko na mshahara hapa, si ndio? Sisi tuko na mshahara tulipe, na sio pesa nyingi. Tumesema kwa semester moja lipa 25,000. Kwa huyo mtoto ambaye ulikuwa unalipa 200,000 akiwa academy. Sasa mtoto akiwa academy secondary school unalipa 200.
Kwenda university tumekuambia lipa 25, unalete maneno surely. Na ndio tupate nafasi ya kupatia yule mtoto wa nyumba ya chini 100% scholarship na iendelee shuleni. Tunaelewana jameni? Badala ya kujidanganya kama Wakenya ya kwamba tunaweza kusomesha watoto wote university, alafu university wakienda hakuna masomo, wale walimu wa university hawajalipwa, hakuna equipment, tuko na madeni kule university. Ndio tukasema we need to cut our clothes the size of what we can afford, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Tumeelewana? Vile vile tukakubaliana ya kwamba katika hiyo mambo ya masomo hapa Nairobi, we have a big problem in Nairobi. Watoto wengi Nairobi hawana nafasi ya kutosha kusoma. Ukienda shule unakuta watoto 2,000, unakuta watoto 5,000, unakuta watoto 4,000. Na ndio nimesema ya kwamba tutaongeza pesa kama serikali, mbali na CDF ile wabunge hawa wanatumia kujenga mashule, tutaongeza pesa ya hapa Nairobi ya kujenga madarasa mengine 3,500 in Nairobi County. Hapa Dagoretti tutasaidia huyu mjumbe wenu kujenga at least another 200 classrooms in Nairobi, na tutaketi chini na mjumbe wenu tuone mahali kuna matatizo, where we can squeeze in extra classrooms, mahali tunaweza kuongeza in different areas, because we cannot afford to have our children in Nairobi not going to school. Si ndio? You will be shocked, mtashangaa ya kwamba kuna watoto wengi hawaendi shule Nairobi hata kushinda zile constituencies ziko rural huko. Na ni kwa sababu ya hiyo matatizo. So we need to make sure, and I will be deliberate about it, so that especially the children living in our slums and the other areas wenye hawana nafasi ya kusoma, we will make sure that hiyo kazi tunaendesha pale. Na tumeketi chini na hao wabunge wenu, nimeambia wizara, hata ingawaje tuko na changamoto ya pesa, lakini we must squeeze in money to make sure that not a single child in Kenya is left behind. We must move together. Tumeelewana? Vile vile tulikubaliana lazima tupange ajira ya vijana wetu. Na ndio sababu mliona ilikuwa na msukumano mkubwa tukipanga mambo ya housing fund. Sasa mimi nataka niwaambie tuko na mpango kamili, tuko na resources ya kuexecute hiyo mpango. Hapa Nairobi peke yake saa hizi mumeniona nikitembea huku na kule, tunajenga nyumba 40,000 nikiongea na nyinyi. Tuko na vijana wa Nairobi zaidi ya 120,000 wanafanya kazi saa hizi katika hizo construction site. Mafundi wetu wa Dagoretti hapa wanafanya maajabu, na mimi nataka niwashukuru wale wako pale. Tumewapatia kandarasi ya kutuletea madirisha, milango, hinges, hawa wangwana wenu wa Dagoretti hapo. Vile vile hii Disemba ninaanzisha tena nyumba zingine 30,000 hapa Nairobi. Nitahitaji vijana wengine karibu 70,000 wa kufanya hiyo kazi, so that we can, hawa vijana wetu wako humuhumu tuwapange. Housing ndio mpango yetu ya kuwezesha hawa vijana wafanye kazi. Mlisikia nikitangaza juzi, unajua watu wengi wakisikia housing wanaona tu wafanyikazi wa mjengo. Pale iko wafanyikazi wengi, iko ma architect, iko ma engineer, iko ma quantity surveyor, iko ma plumber, iko ma electrician, iko wale wengine, iko carpenters, kuna wale wanafanya kazi kwa mafactory ya simiti, kuna wale wanafanya kazi kwa mafactory ya steel. Hiyo watu wote watakuwa kazini ili kusukuma agenda yetu ya housing, na pia tumwezeshe mwananchi wa kawaida, mama mboga mwenye mapato yake ni shilingi 4,000, tunataka awe na nyumba, anaweza kupatiwa nyumba kwa hii housing plan. Mtu ya bodaboda apatiwe nyumba, alipe shilingi 3,000 ama 4,000 kila mwezi. Baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yake. Nyinyi mnanielewa?
That is how we are going to move the country forward. That is how we are going to move the country forward. So mjipange, tutaketi hapo pamoja na nyinyi. Huyu KJ, nataka niwashukuru sana kwa kumchagua huyu jamaa. Mpigieni makofi huyu KJ. Muko na mbunge shupavu. Yeye ananisaidia kupanga mambo ya ICT. Yeye ndio chairman wa kamati ya bunge ambaye inapanga ICT. Na kupitia hiyo ICT tumekubaliana na yeye tunabadilisha sheria ya CDF ili kila ward, nataka MCAs wanisikize vizuri, kila ward tutakuwa na ICT hub. Tunaanza mjengo, tunapitisha sheria in the next 1 month or 2 months tutakuwa tumemaliza, ndio tuanze. Tunajenga ICT hub katika kila.